Vingi wakati nilivyorudisha tarehe 25 nilirudisha fomu na tarehe 25 hiyo hiyo nilipeleka risiti ya benki niliyolipia kwa msimamizi wa uchaguzi asubuhi wa Mlimba, anaitwa Stefano Kaliwa. Bahati nzuri tulirekodi hivi vitu vyote, kwa hiyo nikapeleka slip ya benki, hapa ni nakala yangu, nikamkabidhi, na kwenye rekodi ile ipo inaonekana nilivyomkabidhi. Akaita DT wake mtu wa fedha akate risiti, na alikata risiti ya halmashauri. Lakini naweza nikawapa hizi, ni vitu vya ajabu sana. Mimi nililipia benki tarehe 17 mwezi wa 8 na tarehe 25 mwezi wa 8 nilikabidhi asubuhi ili anipe risiti ya halmashauri, lakini inaonekana walipanga mpango mahususi. Risiti yangu ya halmashauri akaonyesha kwamba nimekabidhi tarehe 17 mwezi wa 8 na sio tarehe 25 mwezi wa 8. Ndio mchezo ulipoanza hapa. Kwa hiyo bank slip ni kweli tarehe 17, nikaileta kwake tarehe 25 asubuhi akate risiti ya stakabadhi ya halmashauri, akaikata akaandika kwamba tarehe 20, tarehe 17, ili kuhalalisha kwamba labda hiyo risiti nilisahau nyumbani. Na hiyo ndio kipengele alichonishikia kwamba nilipokuwa nawasilisha hii fomu namba 8 na picha na kuwapa mbele yake ile ya fomu ya maadili na rekodi yote ipo, tulichukua video kwamba sikumrejeshea na risiti ya halmashauri. Lakini risiti ya halmashauri kwenye rekodi anasikika mkurugenzi kwamba anapokea stakabadhi yangu ya benki, slip ya benki, na anamuagiza DT wake, hebu mkatie risiti, mkatie risiti ya halmashauri. Na ikakatwa risiti, mimi nikapewa kopi yangu, mbona ndo maana ninayo, na yeye akabaki na vitu vyote. Lakini hakufanya uteuzi saa 10. Alikuja kufanya uteuzi saa 10 na saa 1 na dakika kadhaa usiku. Na yeye ndo alibandika hizo fomu pale juu. Kwa hiyo ya kwangu akaniwekea pingamizi kama alivyoandika hapa, sijarejesha stakabadhi ya halmashauri, wakati yeye ndo aliyoiandika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi ilikuwa wajibu wangu, sio kugombana naye. Sheria ziko wazi. Nikaomba fomu namba 12 ya kukata rufaa. Kwanza aliondoka akakimbia. Wasaidizi wake nilivyowaambia nipeni namba 12 ni haki yangu, wakasema msimamizi hajatuambia tukupe. Asubuhi tarehe 26 saa 1 nikaja ofisini kwake, nikawa nataka fomu namba 12 ili nikate rufaa na kuambatanisha vielelezo vyangu kwa mujibu wa sheria na taratibu kabla muda wa saa 10 haujaisha. Bahati mbaya sana akafunga ofisi na hakufika tena ofisini. Tarehe 26 mkurugenzi wa halmashauri ya Mlimba ambaye ni msimamizi wa uchaguzi Mlimba hakufika ofisini na ofisi imefungwa masaa yote. Niliwasiliana na tume. Bahati nzuri nilikuwa na namba za mkurugenzi wa tume, namba za mwenyekiti wa tume, namba za mwanasheria wa tume, nikawasiliana naye kwa message mpaka na kwa simu. Wakaniambia subiri, tunampigia aje akupe. Lakini mpaka jioni saa 11 wala hakuja huyo msimamizi wa uchaguzi. Sasa mimi nikaona nifunge safari kuja tume Dodoma. Nimepiga kambi tume Dodoma wiki 3. Walikuwa wananipa matumaini. Nikapeleka vielelezo na malalamiko. Mimi nimepeleka malalamiko kwa sababu nilinyimwa fomu ya rufaa na msimamizi wa uchaguzi, na hiyo inakubalika kisheria. Sasa malalamiko tumesubiri pale, walisema wanatoa maamuzi tarehe 10. Tukasubiri tarehe 10, hakuna kitu. Tumefuatilia, ikabidi mimi tarehe 12 niende Mlimba. Lissu alikuwa anaenda Mlimba kwenye mkutano na mimi ni mwenyeji wake. Tukapiga mkutano, nilivyorudi nikaja Ifakara kwa sababu pale kuna askari akanong'oneza, mheshimiwa, maana watu walikuwa wengi Mlimba. Akasema wewe usibaki hapa, ondoka, maana hali kule ni tete. Ndugu zangu, hali ni tete, hatuna vyombo vya habari, lakini kule Mlimba hali ni tete. Mimi mpaka naogopa kukaa Mlimba kwa sababu nikikaa Mlimba chochote kitakachotokea itaonekana mimi ndo nashawishi. Hivi nimekuwa kama mahame Mlimba, mimi siendi kwa sababu wananchi wako juu sana, hawataki kusikia chochote, wanataka wapige kura. Sasa mimi nikaona ni vema nije Dar es Salaam, na sikuja ovyo. Na message hapa za tume na kila kitu za tume, wakiniambia wananipa ahadi kwamba tutatoa majibu. Mara ya kwanza Ijumaa iliyopita kimya, mara tutatoa majibu Jumatatu jana kimya. Kila ukiwapigia simu, ukiwaandikia message wanasema bado.
Kwanza waliniambia malalamiko yangu yamepotea. Edward wa tume alinipigia simu akasema, ndugu yangu, kule tume wanachakata Dar es Salaam, lakini bahasha yako hawaioni. Nikachukua mimi vielelezo vyangu nikascan, nikamtumia kwa email tarehe 14. Baadaye jioni ananiambia wameviona. Nampigia mtu wa tume, mwenyekiti na mkurugenzi, anasema tunashughulikia. Kwa hiyo nitakupa majibu Ijumaa. Baadaye akasema Jumatatu jana. Lakini mpaka saa hizi ninavyosema hakuna majibu yoyote. Sasa mimi niseme, niwaambie hali halisi ya Mlimba ni kwamba yule ninayeshindana naye ndio aliyekuwa mkurugenzi wa Dodoma, kipenzi cha Rais Magufuli. Waandishi wa habari mlikuwa mnaona akimpigia simu kwenye mkutano anasema ndio baba, anabonya kwenda chini, anapanga mpaka kuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo ni kipenzi chake, na kule anatamba anasema yeye anaenda kupewa uwaziri. Sasa twende kwenye kula. Lakini kibaya zaidi, tarehe 3 mwezi huu wa 9, mimi niko kule tume nimepeleka malalamiko yangu. Msimamizi wa uchaguzi Stefano Kaliwa amemtangaza Kunambi, anampa barua wakati tume ilishapiga marufuku kwamba wakurugenzi wasifanye chochote. Akampa barua anasema amemteua kuwa yeye ni mbunge wa Mlimba na hakuna uchaguzi wa mbunge Mlimba, wakati tume bado inaendelea na mchakato. Sasa haya muyaone waandishi wa habari, hiyo ndo hali halisi ya Mlimba. Kwa hiyo mimi napambana na kipenzi cha Magufuli. Najua kabisa kuna mkono wa rais ndani ya jimbo la Mlimba kupitia Kunambi. Nasema haki ya wanamlimba haitapotea. Lazima tuidai haki yetu mpaka tone la mwisho la damu. Haiwezekani mgombea ambaye anapendwa na Rais Magufuli alienda kwenye mchakato wa kura ya maoni Mlimba akiwa bado mkurugenzi, kinyume na taratibu na sheria za nchi. Tarehe ya kamati kuu Kunambi ndo ameteuliwa kugombea jimbo la Mlimba, ndo Magufuli akamteua mkurugenzi wa Dodoma. Mmeiona picha hiyo? Hiyo ni ya pekee Tanzania nzima. Sasa ninasema Mlimba tunadai haki zetu, hatutarudi nyuma. Na Magufuli aache kutuingilia wananchi wa Mlimba. Kama anamtaka Kunambi amsubiri huko ampe kazi nyingine. Kunambi anasema kule kwamba mimi nimepewa hela. Mimi chukueni hiyo wala msiogope, ninasema mimi. Na mimi niko tayari kutoa ushahidi mahali popote. Anaenda kutisha watu kule, anasema yule nimeshampa hela. Nani Kunambi ana hela gani? Mimi nawalisha wananchi wa Mlimba. Kwa hiyo ndugu zangu wana habari, tumevumilia, tumechoka. Tume watoe majibu, yawe mabaya yawe mazuri. Tunateseka moyoni, hatulali, hatupati raha. Ni haki yetu kupata majibu ya tume na si vinginevyo. Asante sana na washukuru sana.
Maamuzi yaliyokwisha fanyika. Nikaweka viambata vyote na nashukuru uongozi wa chama changu umeandika pia barua ya kuwataka tume wafanye maamuzi, wafanye marejeo ya maamuzi yao. Kimsingi wana Kilombero wameingia kwenye sintofahamu kubwa, na mimi kwa wakati huu nina kazi kubwa ya kuwapooza wasifanye maamuzi magumu. Niombe isifike hatua ambayo hatuitamani kuiona amani ya nchi yetu ikiharibika kwa sababu ya maamuzi ya baadhi ya watu. Huyu mgombea wa CCM ambaye yuko kwenye jimbo la Kilombero aliteuliwa kwa nafasi ya uteuzi toka kwa rais, na ameikataa hiyo nafasi ya kuteuliwa, amekuja kwenye uchaguzi, amekuja kugombea. Wamwache basi awe huru, tuingie kwenye kilinge tukapambane ili tutoke na matokeo ya wananchi, tusitoke na matokeo yetu. Zipo nafasi nyingi, lakini zipo nafasi ambazo kwa nafasi ya uchaguzi lazima tuache tume ya uchaguzi iruhusu uchaguzi. Tume ya uchaguzi isiwe tena ni sehemu ya tume ya uteuzi. Hayo ndio maombi yangu, na naomba sana waandishi wa habari taarifa hizi wafikie wote, na msisite kutangaza kama ambavyo ilani yetu inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Basi kuweni na uhuru leo kuifanya dunia ijue haya mambo ambayo yanafanyika na tume yetu ya uchaguzi Tanzania.
Asante. Morogoro Kusini Mashariki.
Ndugu waandishi, habari za mchana. Ninayezungumza mbele yenu ninaitwa Mbuya Onesphore Francis, Ni mgombea ubunge katika jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Ningependa Tume ya Taifa ya Uchaguzi itumie presi ya leo kujipima kama inatenda haki na kama haiko pale kukisaidia Chama cha Mapinduzi kubaki madarakani. Ninasema hivyo kwa sababu mimi baada ya uteuzi ile tarehe 25 Agosti, mkurugenzi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya Morogoro hakuniteua, na sababu alizozitoa ni nyepesi, na nilizitaja pia kwenye presi yangu ya tarehe 1 Septemba kwamba eti saini za wadhamini kwenye fomu hazifanani kwenye fomu zote. Nikashangaa kama hawa watu walikuwa na program maalum ya kupima mfanano wa saini, na vile vile nikashangaa kama kweli walikuwa wamepimwa na daktari wa macho kwamba macho yao kweli yako sawasawa kuona kama saini zinafanana au hazifanani. Lakini sababu nyingine kwamba sijadhaminiwa na idadi inayotosha ya wadhamini. Wadhamini wanaotakiwa ni 25, mimi nilijaza wadhamini 28, yeye ananiandikia kwamba nimedhaminiwa na wadhamini 23, na fomu yangu ya uteuzi inaonyesha hayo. Lakini pia akasema sijadhaminiwa na katibu wa chama changu. Mambo yote hayo ni mambo ya uongo na nimeyaonyesha vizuri kwenye fomu yangu ya uteuzi. Sasa nilipotaka kukata rufaa ya kupinga uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi wa kutoniteua, yeye pamoja na afisa wake wa uchaguzi wanasema kwamba uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi huwa haukatiwi rufaa, ule ni uteuzi. Rufaa inakatwa baina ya wagombea ambao wamewekeana mapingamizi, halafu uamuzi wa yale mapingamizi kama hujaridhika nao ndipo unakata rufaa ya kupinga uamuzi wa pingamizi ambalo hukuridhika nalo. Kwa hiyo akaniambia hizi fomu za rufaa namba 12 tutakupa, lakini hata ukizijaza hazisaidii, tutazidampu tu hapa, hatutazipeleka popote. Na ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo hatua niliyochukua mimi ni kuandika malalamiko kwenye tume ya kuonyesha mlolongo mzima huo jinsi ambavyo sikutendewa haki na msimamizi wa uchaguzi pamoja na afisa wake wa uchaguzi. Sasa tarehe 26, siku moja baada ya uteuzi, jimbo langu la Morogoro Kusini Mashariki linatangazwa kwamba limepita bila kupingwa. Swali langu kwa tume, ambalo ndilo wanatakiwa wajipime nalo kama kweli wanatenda haki, walijuaje kwamba sitakata rufaa? Au walijuaje kwamba sitashinda katika hiyo rufaa mpaka wakafikia hatua ya kutangaza jimbo limepita bila kupingwa, ilhali muda wa rufaa ulikuwa bado haujamalizika? Swali hilo linanipa mimi mashaka kwamba hawa watu sasa wanatumika na CCM kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani. Leo hii ndugu zangu niwaambie, Morogoro Kusini Mashariki kuna msiba mkubwa. Pita jimbo zima la Morogoro Kusini Mashariki utafikiri kuna msiba. Watu wamekaa kimya, wamepigwa na butwaa kwa sababu wameambiwa hawatafanya uchaguzi wa mbunge. Mgombea wa CCM ametangazwa kupita bila kupingwa na anajinasibu kwamba yeye ndio mbunge tayari, na wananchi wa Morogoro Kusini Mashariki wamepokwa haki yao ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme hivi, shida kubwa ipo kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye anaitwa Rehema Bwasi na afisa uchaguzi wake anayeitwa Bwana Njozi. Huyu alidiriki kabisa kuniambia, Bwana Mbuya, wewe kajiandae kulima mpunga tu, jiandae kwa 2025. Siku ile ya uteuzi mtu huyu ananiambia jambo hilo. Alijuaje kwamba sitakata rufaa na kwamba sitashinda hiyo rufaa? Ndio ambayo nasema haya ni mambo ambayo ni kama vile yalikuwa yameshaandaliwa tayari. Sasa hiyo ni kwa nafasi ya ubunge, lakini jimbo langu lina kata 14. Katika kata hizo 14 ni kata mbili tu ambazo wagombea wake wameteuliwa na wanaendelea na kampeni. Wagombea 12 hali yao ni kama yangu, wamekata rufaa na rufaa zao hazijajibiwa hadi muda huu naozungumza.
Na mimi rufaa yangu vile vile au hayo malalamiko hayajajibiwa kwa barua. Ukienda tume wanakuambia tutatuma kwa msimamizi wa uchaguzi. Tunaitaka tume, kwa kuwa wagombea wote ambao tumefanyiwa hila hizi tuko hapa Dar es Salaam na makao makuu ya tume kwa sasa hivi yako hapa na watendaji wote wako hapa, watupatie barua zetu, iwe tumeteuliwa au hatukuteuliwa, watupe barua zetu hapa Dar es Salaam kuliko kuzituma tena kwa wasimamizi wale wale ambao tunawalalamikia kwamba wamekula njama za kutuengua visivyo halali. Hakuna ugumu wote. Kama unaona ugumu wa kuandika barua ya karatasi, unaweza kutumia tu kwenye barua pepe zetu ambazo wanazo. Lakini niseme kabisa kwamba tume iwachukulie hatua hawa wasimamizi. Mimi nilikuwepo pale kwenye ofisi za halmashauri ya wilaya ya Morogoro toka asubuhi. Fomu za uteuzi zimekuja kubandikwa saa 1 usiku. Lakini sisi wagombea wa upinzani tuliokuwepo pale tulikaa pale muda wote mchana mzima tukipigwa na jua tukisubiri matokeo yatoke. Lakini wa CCM alileta, akakabidhi, akaondoka, akaenda kukaa mpaka saa 1 hiyo ilipofika akaja. Hii ina maana kwamba alipigiwa simu kwamba tayari njoo. Lakini mchana ule ule yameletwa mahotpot ya vyakula pale na soda, watumishi wa halmashauri wanakula, ati mgombea ubunge wa CCM amewapa lunch bila woga, na sisi tupo na tunaona. Ndio maana kwa hatua hiyo nataka niitake TAKUKURU. TAKUKURU ikafanye uchunguzi kwenye majimbo yote yaliyopita bila kupingwa. Kuna mazingira, kuna ushahidi wa kimazingira wa rushwa kwa wakurugenzi hawa ambao walitangaza haya majimbo kupita bila kupingwa, tena ndani ya muda wa rufaa, ndani ya muda wa rufaa. Lakini ndugu zangu, naomba nilisemee jambo moja, jimbo la Morogoro Kusini. Mimi pia ni katibu wa chama katika wilaya ya Morogoro, na wilaya hii na majimbo mawili, jimbo langu la Morogoro Kusini Mashariki na jimbo la Morogoro Kusini. Ya Morogoro Kusini, ndugu zangu, ndio anachekesha zaidi. Walimnyima fomu mgombea wetu wa ubunge ndugu John Mwenegoha, na sababu aliyompa ni kwamba kuna mgombea mwingine wa Chadema amekuja amechukua fomu hapa. Lakini kwa mujibu wa mwongozo wa tume, ndugu zangu, mgombea anatambulishwa na ama katibu wa jimbo, katibu wa wilaya au katibu wa mkoa. Tukajikusanya, mimi katibu wa wilaya, katibu wa jimbo la Morogoro Kusini, katibu wa mkoa, tukamwendea mkurugenzi. Sasa hebu tuambie, kati yetu ni nani amemtambulisha huyo mgombea unayesema amechukua fomu kwa tiketi ya Chadema? Oh, nimeshapokea, zimekuwa ni siri za serikali, siwezi kuwaonyesha, labda muende kwenye mamlaka za juu zaidi ili ziniamuru mimi kutoa nyaraka hizo. Nikamwambia sasa, nyinyi ni tume ya uchaguzi, ninyi na sisi vyama vya siasa ni wadau wakuu kwenye huu uchaguzi. Inakuwaje mimi nalia kwamba kuna mhalifu amefanya forgery nyumbani kwangu, wewe unamficha, hutaki kuonyesha ushirikiano? Tayari kukawa kuna mazingira ya rushwa tokea wakati ule. Kwa hiyo ninachotaka kusema, katika kata 17 za jimbo la Morogoro Kusini vile vile, ndugu zangu, hakuna kata hata moja ambaye mgombea wake wa udiwani ameteuliwa. Kwa hiyo tume inaposema imemaliza mchakato wa rufaa, wakati kwenye kata 12 za jimbo la Morogoro Kusini Mashariki na kata 17 za jimbo la Morogoro Kusini hakuna majibu ya rufaa yoyote, na mimi hapa ambaye ni mgombea ubunge sijapata barua yoyote, inawahadaa Watanzania, inawadanganya, na jambo hili sio afya. Ijipime kwa press conference ya leo, ione kama inasimamia haki. Na kwa kuwa tupo hapa Dar es Salaam, barua hizo ni rahisi tu kuzileta hapa makao makuu ya chama, na sisi ambao ni wahusika wa rufaa hizo tukapewa barua hizo, tujue kama tumeenguliwa kabisa, tujue tunafuata hatua gani ya ziada, na kama tumeteuliwa tupate haki yetu ya kwenda kugombea kama ambavyo katiba yetu imeturuhusu. Asanteni sana.
Asante Ludewa. Naomba kwa haraka haraka ili wote wapate nafasi.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa James Lambileki Haule, kwa jina la kiuchaguzi Haule Lambileki James. Mimi natokea jimbo la Ludewa, mkoa wa Njombe. Kimsingi uchaguzi huu umekuwa ni vituko. Awali chama changu kilinikabidhi barua Kunitambulisha kwa msimamizi wa uchaguzi. Barua hii imesainiwa na katibu wa chama wa wilaya anaitwa Exavel Mwinuka, na sahihi yake imeandikwa kwa kifupi Exavel X dash Mwinuka. Baada ya kupewa barua hii, nilikabidhiwa fomu ya uteuzi. Msimamizi wa uchaguzi Bwana Deogratias Sande alinipa fomu kulingana na barua hii, nikaenda kuijaza sambamba na fomu ya tamko la kuheshimu utekelezaji wa maadili ya uchaguzi. Cha kushangaza, wakati narejesha fomu hii sambamba pamoja na tamko la kuheshimu maadili, msimamizi wa uchaguzi aliamua kuiharibu fomu ya tamko la kuheshimu maadili kwa kusaini yeye kama mgombea. Fomu hii hapa. Kasaini pande zote mbili kwa lengo la kuhujumu uchaguzi na kunihujumu mimi kama mgombea. Baada ya kufanya tukio hilo, msimamizi akafanya tukio lingine la pili la kuto kuniteua, akizungumza kauli ya kwamba sahihi ya katibu imegushiwa. Ni kitendo cha muda mfupi sana. Fomu nimewasilisha saa 5 na dakika 26 na saa 5 na dakika 32 msimamizi wa uchaguzi amebaini kwamba fomu muhuri sahihi ya katibu imegoshiwa. Ni wapi alifanya uchunguzi? Ameyapata wapi majibu hayo kwamba sahihi ya katibu wa chama anaijuaje? Kwa hiyo njama zake za kuharibu fomu ya gharama za uchaguzi za tamko la maadili ndizo zilizopelekea kuiharibu fomu ya uteuzi. Hivyo hakuniteua kwa sababu kwamba sikudhaminiwa na chama. Pili, sahihi ya katibu imegushiwa. Sababu za kuto kuniteua ni kwamba sahihi ya katibu imegushiwa. Alijua wapi? Anawajua wakatibu wa chama? Ana mamlaka ya kujua kwamba ni nani aliyempelekea kwamba hii sahihi sio yangu? Na kwa nini amesaini gharama, amesaini fomu ya tamko la mgombea la kuheshimu maadili? Lengo lilikuwa ni kuvuruga uchaguzi huo. Hata hivyo, aliamua kulazimisha kuleta polisi ili nisichukue fomu ya kukata rufaa, fomu namba 12, lakini akafeli. Ni uhuni mkubwa kabisa unafanywa na tume. Tume ambayo imeaminiwa ifanye haki, tume ambayo inatakiwa isimamie maadili ya uchaguzi, wasimamizi wake ndio wanaofanya uchakachuzi wa maadili ya uchaguzi. Sasa aulizwe Mr. Sande Deogratias, ni kwa nini alisaini gharama, alisaini fomu ya utekelezaji wa maadili? Yeye ni mgombea. Kama viongozi wa tume wanakuwa biased, ni wazi hiyo tume sio tume huru, hatuwezi kuivumilia. Nilikata rufaa kutaka wanithibitishie kama fomu yangu imegoshiwa. Sikuitwa, sikutaka nijieleze. Tume ya Taifa inaungana mkono na msimamizi aliyefanya uhalifu kubariki haya. Hii si sawa. Wananchi wa Ludewa wanalalamika, wamekatwa madiwani 14.
Lengo tusiunde halmashauri. Wametuachia madiwani 11 na diwani mmoja wamerudisha kwa sababu alikata rufaa. Rufaa ameshikilia Sande, hajazipeleka tume. Rufaa 14 amezishikilia Kazimeza Sande, msimamizi wa uchaguzi Ludewa, hakuzipeleka tume. Ajenda yake ni nini? Ni kuharibu uchaguzi ndani ya jimbo la Ludewa. Na kwa sababu Ludewa walifanya kichaka chao, sasa kichaka kinawaka moto. Ndugu waandishi wa habari, fomu hii ya uteuzi hakuna mahala popote ambapo nimepoteza sifa. Maeneo yote msimamizi wa uchaguzi ameyasema yako sawa sawa, isipokuwa anadai sahihi ya katibu wa chama cha Chadema imegushiwa. Yeye anamjua katibu wa chama? Yeye ni nani aliyemweleza kwamba sahihi yangu imegushiwa? Ni wazi tume badala ya kusimamia uchaguzi watu wachaguane, inasimamia technicalities ili kuengua wagombea wa vyama vya upinzani. Tunaitaka tume kuwarejesha wagombea wote wa udiwani ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa, ikiwemo na mimi, bila masharti. Tunahitaji haki ikatendeke kwa wananchi. Wananchi ndio wafanye maamuzi na sio tume. Sio kazi ya tume kuikaba Chadema halafu kuiachia CCM halafu ionekane ndio tume ya uchaguzi. Hiyo sio tume ya uchaguzi, hiyo ni tume ya kuukaba upinzani. Safari hii tunahakikisha haki, uhuru, usawa na maendeleo ya watu lazima viheshimiwe. Hatutakubali, hatutanyamaza mpaka kitaeleweka. Asante.
Asante Nzega Vijijini. Malizie malizie.
Kwa jina naitwa Monica Nsaro, ni mgombea ubunge jimbo la Nzega Vijijini. Ndugu waandishi wa habari, nimesimama hapa kupaza sauti yangu kwa kile kinachoendelea kupitia tume yetu ya uchaguzi. Tarehe 25 nilirudisha fomu na niliteuliwa kuwa mgombea. Fomu yangu haikuwa na shida yoyote na iliandikwa kabisa na msimamizi wa uchaguzi kwamba nimeteuliwa kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Nzega Vijijini. Tarehe 26 nilifika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Nzega kufuatilia kama nitakuwa na pingamizi lolote ambalo nitawekewa na mimi niweke. Mpaka saa 10:30 jioni hakukuwa na pingamizi lolote lililokuwa nimewekewa. Niliondoka. Lakini nilipofika saa 1 usiku nilipigiwa simu kwamba nimewekewa pingamizi na mgombea mwenzangu, wote tunamfahamu, Hamisi Kigwangalla, kwamba unatakiwa uje uchukue pingamizi. Nikamuuliza msimamizi, saa 1 usiku pingamizi? Nikatoka na wanachama na viongozi tukachukua pingamizi, nikaenda nikaijibu. Tarehe 26, 27 nikarudisha pingamizi kwa wakati na msimamizi wa uchaguzi akasaini dispatch kwamba amepokea. Baada ya kupokea saa 10:30 akanipa barua kwamba nimekutengua wewe sio mgombea katika jimbo la Nzega Vijijini. Na mojawapo ya sababu walizoziweka ni kwamba eti mgombea wa CCM Hamisi Kigwangalla ameandikiwa barua na wadhamini wangu 8 za kujiengua katika kunidhamini mimi kama mgombea. Kwa hiyo sina sifa ya mimi kuwa mgombea wa Chadema. Nikachukua fomu namba 12 hii hapa, nikaijaza, nikaenda nikajibu, nikaandika rufaa na nikairudisha kwa wakati saa 9 na dakika 22 tarehe 28 dispatch. Msimamizi wa uchaguzi Sekiete Yahaya Selemani akajaza, akasaini kwamba amepokea dispatch, amepokea fomu zangu za rufaa. Lakini kwa sababu kulikuwa na mizengo na wanataka mgombea wao, asiyekubalika katika jimbo lile Hamisi Kigwangalla apite bila kupingwa, kabla hawajasikiliza rufaa yangu, rufaa imepokelewa saa 9 na dakika 22. Saa 1 usiku tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba Hamisi Kigwangalla amepitishwa bila kupingwa, lakini rufaa iko kwenye mikono yao. Nini tunajifunza kwa tume hii ya uchaguzi? Kwanza, tume hii si haki wala si huru. Tume hii inashinikizwa kuwabeba wagombea wa vyama wa chama tawala cha CCM kwa maslahi binafsi ili wapite bila kupingwa, kwa sababu wanajua kwamba hawakubaliki. Sikuishi hapo, kwa sababu nilijua huyu ndio aliyeniengua. Nikabeba nakala ya rufaa zangu nikaenda Dodoma kupeleka rufaa zangu nakala, nikijua kwamba yeye anaweza asipeleke. Nimefika Dodoma nikapewa ushirikiano mzuri na uongozi wangu wa chama kwa ofisi ndogo ya Chadema iliyoko Dodoma. Rufaa zikapelekwa zikakabidhiwa tena Dodoma kwa dispatch. Nimekaa Dodoma siku 8 nasubiri majibu ya rufaa, sijayapata. Nasikia Rais Magufuli anamtangaza Kigwangalla kwenye mikutano yake kwamba amepita bila kupingwa. Je, tume hii inapokea maelekezo kutoka kwa rais au inasikiliza kile ambacho kanuni na sheria inataka kifanyike? Wakati nafuatilia rufaa Dodoma, tulikuwa turuhusiwa wakati mwingine kwenda hata tume, tunazuiwa. Tukienda njiani tunakamatwa, tukawekwa ndani siku 3, tunaambiwa tume ni sehemu takatifu. Tume sio sehemu takatifu, tume ipo kusikiliza rufaa zetu. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 21, sijapata majibu yoyote kutoka tume, na jimbo la Nzega Vijijini halijatangazwa kwamba rufaa imekataliwa au imekubaliwa. Wanaendelea kutangaza tu kwamba Kigwangalla amepita bila kupingwa. Nimewasiliana na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, nikamuuliza kwamba rufaa zangu, nikatuma na kopi ya rufaa zile kwenye simu yake kwamba rufaa zangu hizi mbona hazina majibu? Mkurugenzi akanijibu sijaziona. Nikajibu kama mkurugenzi, rufaa ambazo tumezikabidhi katika ofisi yako kwa dispatch wewe hujaziona, ina maana ofisi yako ina vipanya ambao wanachomoa rufaa zetu njiani na kuzitupa ili kuhalalisha kile ambacho nyie mnataka kifanyike. Jana nimekwenda tena ofisi ya tume kufuatilia rufaa. Nataka majibu ya rufaa zangu. Muda unakwenda, kampeni zinakwenda. Tunahitaji kusimama tufanye kampeni, sio tume ibebe watu wengine na wengine iwaonee. Mimi ni mwanamke, na kama mwanamke, tume ilisema itaangalia watu maalum ikiwemo wanawake, walemavu na vijana. Kwa nini leo tume inaogopa kurudisha hili jina Nzega Vijijini tukafanye kampeni, wananchi wa jimbo lile waamue mgombea wanayemtaka? Wanajaribu kumbeba Kigwangalla ili apite bila kupingwa. Ninaomba Watanzania wajue kwamba tume hii sio huru wala sio haki, na inafanya kazi kwa kufuata maelekezo wanayopewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa vijana wake anaowataka yeye. Nakumbuka alipokuwa Nzega katika mkutano wake, huyu rais alisema hivi, alipomsimamisha Kigwangalla watu walimzomea. Walipomzomea alisema, huyu najua mumtaki, lakini naomba ameshapita bila kupingwa kwa sababu ni mfanyakazi mzuri. Ninaiomba tume inipe majibu ya jimbo la Nzega Vijijini. Kuna ajenda gani nyuma ya pazia inayoifanya tume ilazimishe kumbeba Hamisi Kigwangalla? Ipitie rufaa zangu, kwa sababu rufaa sababu zilizoniengua ni sababu za kijinga, ni sababu za kutengeneza, ni sababu ambazo hazina mashiko, na ndiyo maana wanakosa majibu ya kujibu na kulirudisha jina langu niende kwenye kampeni. Mkurugenzi wa tume, mwenyekiti wa tume na wote wanaohusika, Nzega Vijijini tunasubiri majibu ya rufaa zetu, tukaanze kampeni, na wananchi wako tayari kufanya chochote kile. Kwa hiyo msihatarishe amani ya nchi hii kwa kujaribu kubeba baadhi ya wagombea. Na sio hiyo tu, wagombea wetu wa udiwani walioenguliwa bila sababu katika kata tatu hatujapata majibu ya rufaa zao. Tunaomba tume itakapojibu rufaa yangu Ijibu pia, itoe pia majibu kwa ajili ya kata tatu ambazo tunahitaji wagombea wetu warudi kwenye uchaguzi. Sina mengi, ninashukuru. Asante.
Asante Tarime. Haraka haraka ili tumalizie hata mwisho mwisho Ilala.
Asante mkurugenzi wa uchaguzi Chadema. Naitwa Bashiri Abdallah Selemani, mwenyekiti jimbo la Tarime mjini, lakini vile vile ni mgombea katika kata ya Nyamisangura. Vile vile nimeambatana na wenzangu Denson Makanya kutoka Sirari, Pamba Chacha, njoo usimame hapa ili tuwaambie Watanzania nini kimetokea. Moja, nimeshaanza kujitambulisha naitwa nani. Nianze kwanza na ndugu yetu Denson Makanya, John Makanya aliyetokea kata ya Sirari, Tarime vijijini. Ndugu yangu huyu kama mnavyoona fomu namba 8 aliteuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, akawekewa pingamizi kwamba si raia wa Tanzania. Lakini waandishi wa habari, vielelezo viko vingi sana. Kuna cheti cha kuzaliwa, kuna vielelezo mbalimbali, vyote viko hapa, mkivitaka mtakuja kuviona. Vielelezo hivi vyote msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime vijijini amepelekewa, lakini vyote amevikataa. Baadaye tutasema hapa Tarime tunataka nini? Tutasema Tarime tunataka nini? Huyo ni Denson Makanya kutoka kata ya Sirari. Nimalize hiyo kata sababu vielelezo ni vingi, hata nikiwaonyesha hapa vielelezo ni vingi. Form namba 8C ambayo inatoka kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, fomu hiyo tayari alikwisha teuliwa. Cha kushangaza, tume ya uchaguzi tumepeleka vielelezo hivi tarehe 31 mwezi wa 8, tumepeleka kule Dodoma, mpaka leo hatujapata majibu. Tutasema nini tunahitaji huko kwa Denson Makanya. Nimeondoka. Jambo la pili ni Pamba Chacha Mwita, huyu hapa, lakini naunganisha na Bashiri Abdallah Selemani ambaye ndio mimi, kutoka kata ya Sabasaba, kutoka kata ya Nyamisangura. Sisi wote wawili ni vichekesho. Fomu ya Pamba Chacha Msoba, fomu namba 8 hii hapa inajieleza, aliteuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Chukua vielelezo vyako utawaonyesha. Fomu yangu Bashiri Abdallah hii hapa, vielelezo vyote viko hapa, fomu namba 8, wote tumeteuliwa. Shida iko wapi? Shida iko hapa kwenye kipengele cha maelezo, kipengele A, maelezo binafsi ya mgombea. Ya kwangu mimi na ya Pamba yote yanafanana. Kipengele hiki, kipengele namba 8 kinasema kwamba maelezo binafsi ya mgombea. Je, umewahi kushtakiwa na kuhukumiwa kwa kosa la jinai? Kuna maneno pale mawili, ndio au ama hapana. Sisi tukasema hapana. Kuna maelezo A yanasema kosa au mahala uliposhtakiwa, kama ukisema niliwahi kushtakiwa. B, tarehe na mahala ulipohukumiwa, ni wapi ulihukumiwa. C, adhabu uliopewa wakati unahukumiwa. Sasa kichekesho, ndugu zangu, hawa wasimamizi wa uchaguzi hawa, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi jimbo, watu hawa tume ya uchaguzi muwe nao makini sana. Lakini na nyie, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi lazima muwe makini sana.
Vinginevyo nchi mtaingiza pabaya, na siku sio nyingi mtaona majibu. Moja, wanasema mimi nina kesi mahakamani. Ni kweli nina kesi mahakamani, na kesi hii ilikuwepo tarehe 15 mwezi huu wa 9. Ni kweli kabisa nina kesi, iko mahakama ya wilaya, nina kesi ila sijahukumiwa. Sasa sikuwa na majibu. Sasa nikisema niliwahi kuhukumiwa na kushtakiwa, mtasema nilihukumiwa wapi, kosa gani na mahala gani? Hakuna. Pamba hivyo hivyo ana kesi mahakama ya wilaya kama mimi. Mimi kesi zangu ni nyingi, sio moja. Nashangaa waliandika tu moja, ninazo nyingi, hata wenyewe wanajua. Pamba leo hivi tunavyozungumza hapa na waandishi wa habari, Pamba kesi yake inaendelea, ameomba ruhusa, ametuma mdhamini wake aende kumwombea ruhusa. Kesi yake naye inaendelea, hajafungwa ndugu zangu, wala kuhukumiwa. Ndugu zangu, Tarime tunataka nini hapa sasa? Muwe tayari kuweka vyombo vizuri kama mlikuwa hamko vizuri. Tarime tunataka nini? Moja, tunahitaji haki yetu ya msingi. Toka tarehe 31 tumepeleka vielelezo vyetu Tume ya Uchaguzi Dodoma. Mpaka leo tunapozungumza tarehe 22 hatujapata majibu kwamba rufaa zetu zimefanywaje kazi. Lakini msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini akiwa anaendelea kujitapa na kujigamba kwamba katu majina yetu hayatarudi. Tume ya Uchaguzi, mumsikilize msimamizi wa uchaguzi jimbo na majina yasirudi, alafu kikinuka mtajibu nyie. Kwanza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, wakikupigia simu unasema hujui na haufahamu. Mkurugenzi akipigiwa simu wa tume ya uchaguzi anasema hahusiki. Baba, nawaambieni wote mnahusika. Kaijage unahusika na Mahela unahusika. Damu ya Watanzania ikimwagika na wasipopata haki zao wakatafuta kwa namna wanayoitaka, Baba Mungu hatakuacha na Umoja wa Mataifa hawatakuacha, lazima utaenda The Hague. Nikutake tenda haki, rudisha majina yetu. Tarime tunajijua, na hapa tulipo waandishi wa habari, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, usalama wa taifa wote, IGP, mkuu wa majeshi, jua hili. Tumekaa Dar es Salaam leo tuna siku kama mbili. Tumekaa Dodoma, tulikuwa tuna wiki tatu tumekaa Dodoma kwa ajili ya kusubiria haki zetu. Ndugu zangu, nyie niliowataja ambao mnataka kukumbatia wale wenye kutaka madaraka, hukumu ikija inawahusu na hamtabakia na hamtapona. Waambieni watawala ukweli. Watu kama hawakutaki, mwambie hawakutaki. Wanakutaka, mwambieni wanakutaka. Msilazimishe. Tuko kwenye mfumo wa vyama vingi. Aidha mumwambie msajili wa vyama vya siasa, tume ya uchaguzi, muambie washirikiane na serikali, wapeleke mswada bungeni, tuwe na chama kimoja, tuwe wote CCM, alafu muone bado moto kama hautawaka. Bado vile vile moto utawaka kwa sababu watu hawakuhitaji. Ndugu zangu waandishi wa habari, hasira za wananchi hatuwezi kuzizuia, ndio maana sisi tuko Dar es Salaam. Niwaambie, hatuwezi kuzizuia hasira za wananchi, hasa wananchi wa Tarime. Mnatujua vizuri, tukikinukisha tumekinukisha. Na waandishi wa habari, haya yote yanatokea kwa sababu mimi nilikuwa diwani, nilikuwa makamu mwenyekiti halmashauri ya mji, mkurugenzi anajua mimi ni nani, na nikirudi halmashauri anajua nini kitaendelea. Kwa hiyo nimtake mkurugenzi, kwa maana msimamizi wa uchaguzi jimbo, aendelea nayo, anaendelea nayo. Nimtake mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi peke yake, ili nchi iendelee kuwa na amani, ni kutenda haki.
Na msemo wangu siku zote, haki yangu wastaki dhulumiwe, na vyombo vya habari mpeleke hivi hivi hivyo hivyo, msichuje na wala msipepese macho. Nasema huwa sikubali haki yangu kupotea, lazima nitaitafuta kwa njia yoyote na kwa namna yoyote ile, ili mradi haki yangu iendelee kusimama kuwa haki. Acha twende kwa wananchi, wanikatae, niwaambie watu kwamba wamenikataa, nikae pembeni, sio tume ya uchaguzi kuniondoa. Ndugu zangu, niwaambie hilo halitakubalika hata siku moja, na wao wanafahamu. Nikirudi Tarime moto utawaka. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante. Wa mwisho Ilala.
Waandishi wa habari,
Samahani, mkurugenzi, samahani. Tunaomba Ilala utumie muda mfupi ueleze vitu ambavyo vinaenda moja kwa moja.
sawa sawa. Waandishi wa habari, habari ya mchana. Majina naitwa Furaha Wilson Mbakile, mgombea udiwani kata ya Jangwani. Naomba nieleze historia kwa kifupi sana. Tarehe 25 mwezi wa 8 2020, mimi Furaha Wilson Mbakile niliteuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Jangwani, na kama mnavyoona fomu imeainisha hapa, inaonyeshwa nilishateuliwa na tarehe pamoja na muda. Lakini baada ya siku mbili nikapewa taarifa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, huu umewekewa pingamizi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa Chama cha Wananchi CUF. Pingamizi nililowekewa kwa bahati mbaya halipo kwenye kanuni za daftari letu za kanuni zetu za tume ya uchaguzi ambao tumejiwekea sisi wenyewe pamoja na tume. Wakaniwekea kuwa kwenye risiti yangu ile ya dhamana ya udiwani imeandikwa Chadema badala ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa bahati nzuri sana nilikuwa na mawasiliano na mkurugenzi, nikawasiliana na mkurugenzi, mkurugenzi akaniambia hilo tulishalimaliza na tume ngazi ya taifa, wakasema haitatokea tena tukawekewa pingamizi la aina hiyo, kwa sababu risiti inaeleweka kabisa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa kifupi ni Chadema, na walishazungumza ngazi ya taifa. Kwa hiyo tulichokifanya tukalijibu lile pingamizi chini ya wanasheria wetu wa chama, tukajibu yani kipengele kwa kipengele na kisheria kueleza kwamba kile kitu walichokiweka kilikuwa ni nje ya utamaduni na nje ya kanuni ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya majibu yaliyoletwa, aliyeleta msimamizi msaidizi wa uchaguzi akaja kuniengua kwenye kugombea,